Mahali pake na sala za nyakati mbalimbali hutangazwa, nyimbo za dini zilizoimbwa na kwaya zetu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mfuko wa filamu nchini Italia ulianzishwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Italia CEI kunako mwaka 1947. Lengo ni kukuza na kusambaza utamaduni wa filamu nchini Italia. Hadithi katika maneno zikiambatana na picha zinabeba uzito zaidi katika mawasiliano, mafungamano na mahusiano ya jamii katika ulimwengu mamboleo. Mfuko wa filamu Italia unachangia kwa kiasi kikubwa dhana ya upembuzi yakinifu ili kutoa nafasi kwa watazamaji kuweza kukosoa, kutoa mafunzo, upangaji, uratibu na mpangilio wa hafla, warsha, hakiki na sherehe. Mfuko huu unasimamia sekta ya filamu nchini Italia na hivyo kutoa fursa kwa wale wanaotaka kushiriki kikamilifu katika ulimwengu wa filamu, fursa za masomo ya kitamaduni, ukuaji wa mtu binafsi, maendeleo pamoja na biashara. Mfuko wa filamu nchini Italia kwa mwaka 2023 unaadhimisha kumbukizi ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwake ili kutoa nafasi kwa mamlaka fundishi ya kanisa kuchangia katika ustawi wa maendeleo ya vyombo vya mawasiliano ya jamii kama ilivyokuwa kwa Papa Pio wa Tisa aliyehimiza kuanzishwa kwa mfuko huu ili kuhakikisha kwamba filamu zinazotengenezwa na kuonyeshwa hadharani zinazingatia kanuni, maadili na utu wema, na hivyo kutoa nafasi kwa watu wote wa Mungu kuweza kuangalia pasi na vizuizi. Kumekuwepo na maendeleo makubwa katika kipindi cha miaka 75 iliyopita kilichoziwezesha parokia kuanzisha kumbi za kuangalia filamu kama jumuiya, pamoja na ujenzi wa vituo vya michezo kwa watoto na vijana maarufu kama oratori. Utengenezaji wa filamu ni sanaa kubwa inayohitaji kipaji cha ugunduzi, ushirikishwaji, uzuri na upendo kwa kazi ya uumbaji. Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 20 Februari mwaka 2023 amekutana kuzungumza na wajumbe wa mfuko wa filamu nchini Italia, na katika hotuba yake ameupongeza mfuko huu kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 75 iliyopita na kwamba filamu inatoa fursa kwa watazamaji kuangalia na kutafakari uzuri wa kazi ya uumbaji inayofanywa na wasanii wenyewe, kielelezo cha sauti ya Mungu ikimtaka msanii kufunguka, yani Efata. Baba Mtakatifu anasema licha ya vita na mateso mbalimbali yanayomwandama mwanadamu, kuna haja ya kuonja uwepo angavu wa Mwenyezi Mungu unaoendelea kumshangaza mwanadamu, na kwamba Mungu bado anaendelea kuvipenda na kuvitunza viumbe vyake. Kamwe mwanadamu asisite kushangaa kutokana na uzuri unaojionyesha katika kazi ya uumbaji. Watengenezaji na wasanii wa filamu wanao mchango mkubwa katika mchakato wa uinjilishaji, kwani hakuna imani ikiwa kama kutakosekana kipaji cha kushangaa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea kumbukizi ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwa mfuko wa filamu nchini Italia ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Maadhimisho ya misa na sala mbalimbali